Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Huu ni utumishi tunaouhitaji.
Kazi iendelee.
Naam.
Iendelee kweli kweli.
Walinikaribisha vizuri, walinielekeza mbali na utumishi, lakini walithamini kwamba huyu ni sawa na mama yetu. Kwa nini astaafu katika hii hali? Kwa kweli naipongeza ofisi ya Katibu Mkuu. Walikiona kilio changu, wakasema huyu mama acha tumsaidie. Na mimi nilikuja pale, yani kama ndo hatua yangu ya mwisho sasa. Kama ndakataliwa ndo nikate tamaa sasa. Lakini walikiona kilio changu, wakakubali mimi niweze kupandishwa kwa mserereko. Kwa kweli naishukuru ofisi kwa kweli ya Katibu Mkuu. Na barua yangu niliyokubali kwamba nakubali cheo nimetaja pale kwamba nashukuru kwanza bodi ya kupandisha watu vyeo. Nikasema bila kusahau ofisi ya Katibu Mkuu nimeandika. Kwa hiyo naishukuru kwa kweli ofisi ya utumishi, ofisi ya Katibu Mkuu naishukuru sana sana. Sina cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu ndiye atawalipa. Maanake fadhila ya mtu huwezi kuilipa. Ila nawaombea tu Mungu aendelee kuwaongoza, awape maisha marefu kazini na familia zao aendelee kuwaongoza, yani waendelee katika utumishi, waendelee kusaidia watu wenye kilio kama cha kwangu kilichonikuta. Kwa kweli niliathirika kisaikolojia sana. Niliathirika sana. Mpaka alikuwa akisema twende huko, yani nasema jamani, mimi leo siko vizuri. Ninayo yangu moyoni. Kumbe ni hayo ya kupandishwa. Lakini nashukuru nilivyothubutu kwenda, Mungu amesaidia. Na mpaka sasa hata kama nimekosa mengi, daraja la D sikupita, E sikupita, kwa hiyo nimeenda hiyo F.
Kwa hivyo ni vizuri sana kwetu sisi watumishi ambao tunahudumia watumishi wenzetu na wananchi kwa ujumla kuangalia hizo, kujiweka sisi kwenye nafasi zao. Yaani kama wewe ungekuwa yeye umefika pale kwenye ofisi ungefanya nini? Kwa hivyo tujitahidi sana kuwahudumia watumishi wenzetu na wananchi ipasavyo, ili nao wakienda huko wahudumie wananchi au watoe sifa nzuri za serikali na wananchi wengi waweze kuunga mkono serikali yao bila matatizo.
Kazi iendelee.